Tunafahamu kwamba kila jamii huwa ina mila zake inapokuja swala zima la harusi.
Yes.
Kuna wengine mjomba wanapanda juu ya viti, sijui wengine mashangazi wanapita, maharusi wanapita kwenye mgongo wa mashangazi. Ushawahi kuona hiyo mjomba?
Yeah. Ya sana.
Lakini sasa leo tunataka kuangazia kwanza huko kwenye nchi za wenzetu mila zao ziko vipi za harusi.
Yeah.
Tukianzia Ujerumani. Ujerumani bwana mtazamaji, bibi harusi na bwana harusi siku ya harusi yao wanatakiwa kushirikiana kukata mti kwa msumeno pamoja. Wawili hawa wanafundishwa kuwa ushirikiano, kunatakiwa kuwa kuna ushirikiano katika maisha yao wanapoingia kwenye swala la ndoa.
Ndio wakate mti. Kwani wasingekata kitu chochote? Kwa sababu hadi mwanamke anakata gogo. Umeona kama hii couple inaonekana ilikuwa imekaa muda mrefu kwenye mahusiano, sababu inalingana na gogo. Kama mahusiano yenu yamekaa muda mrefu, mnapewa gogo kubwa. Huwezi kukaa na mtoto wetu miaka 6, mmeshakomaa. Gogo linakuwa kubwa zaidi. Kama mmechumbiana tu mwezi wa 6 afu wa 12 mkaoana, mnapewa gogo la mpapai. Umeona kuna hiki huu mkambo kambo. Hii ni mkambo kambo kapo ili afu na msumeno unakuwa unakutu kuonesha mmekaa muda mrefu. Angalia hata umri wa bwana harusi. Kwa hiyo gogo, ukubwa wa gogo unalingana na muda mliokaa kwenye relationship.
Mahusiano.
Haya ni mmemaliza tu chuo mmeoana, ndo mnapewa huu mti. Mkambo kambo lakini mteta. Umeona?
Haya.
Yeah.
Sasa mjomba, Malaysia na Indonesia. Mila zao za harusi zinamtaka bibi harusi na bwana harusi kuto kufika kwenye mlango wa choo siku 3 baada ya kuoana, na hata kutoka nje ya nyumba wanayoishi siku 3 baada ya kuoana.
Ina maana
Umeelewa?
unajua, yani ukisema kuto kufika kwenye mlango wa choo, unajua hii sentence umeifumba fumba. Ina maana yani sasa watatumia ndoo. Yani unajua mjomba, hili swala ulivyolifanya umelifinya finya. Watu wa Scotland
Watu wa Malaysia na Indonesia
ni wa Malaysia na huko sio kwa kwenda kuwa. Ina maana vyakula mlivyokula usiku ule wa harusi sasa.
wanatakiwa kula chakula kidogo na maji kidogo. Na wenyewe wanaamini kwamba kutokufanya, yani usipotimiza hizi mila, ndoa yenu haitaidumu muda mrefu, na au watoto mtakao wazaa hawatoishi maisha marefu, watakufa. Ndicho wanachoamini.
Hawa wana ajenda yao nyingine, lakini ujibane kweli siku 3 mwanadamu ambaye uko hai, labda uwe kwenye mfungo. Nalo tutaliangalia, tuliangazie watu tusiige. Hii sio ya kuiga binafsi, hii sio nzuri.
Haya, huko Scotland bwana mjomba, bibi harusi na bwana harusi kabla ya siku moja kabla ya harusi yao wanapakwa tope barabarani.
Yes. Hii ya kutia nayo.
Wanapakwa tope wakiamini kuwa hii itawakinga dhidi ya mambo yote mabaya na roho mbaya zote.
Kuwaepusha na masengenyaji.
Ehe, mjomba, umeona mambo haya?
Hii. Sasa haya matope umeona? Hili tope
Like sure.
ili ni tope la mabaki ya miti. Hii sasa ni ile kapo kama mtu yani umemwahidi muda mrefu ndoa. Yani aina ya tope inaendana na yenyewe pia, mmekaa muda gani kwenye na hali kipato cha mume. Sasa hii ni mume akiwa hana kipato kabisa. Umeona hii wanaacha penye macho. Huyu ndo kabisa wanamwagia kote hadi macho. Yaani unaweza ukafa hata kwenye tukio hilo kwenye kufanikisha. Kwa sababu umeona kama yale ni maji machafu, huyu amwagia chili sauce. Hii ni nani ya kwenye mikate, hii ya kwenye chips, ya kwenye chips. Kwa hiyo yani wewe ni takataka zozote zinazopatikana karibu, yote hii wanasema ukivumilia hapa ina maana hakuna aibu utayoiogopa.
Ehe, utakaoiogopa.
Ya, hii kapo nayo inaonekana ilikuwa.
Umeona mjomba hiyo? Ehe, sasa bwana, na huko kwingine Sweden.
Yes.
Sweden mjomba, kwenye harusi sasa. Upande wa mwanamke, kwa mwanamke sasa wale maids wa kiume wanatakiwa wambusu mkeo. Na wewe mwanaume unatakiwa yani wewe ubusiwe na maids wa kike. Umeelewa mjomba? Hii wenyewe wanaamini kwamba wenyewe hii ni Scotland mjomba. Wenyewe wanaamini kwamba hii itawakinga na roho mbaya. No, hii ni Sweden. Wanaamini kwamba maneno maneno yote ambayo yatapita kwenye ndoa yenu, wivu wivu, chuku chuku, hazitowapata. Ndicho wanachoamini.
Sasa hiyo sisi huku wasiilete kwa sababu lile busu la pili tu la maids kuna mtu atakuja kumbeba amepooza kofi, kwa sababu unajua ile mtu anambusia waifu, wewe umekaa hivi, kuna kofi fulani unamkatia la nyuma ya mkono huku kweusi huku mpaka ana float. Yaani mamaids wambusu waifu wote wako 20, si watamfuta kwanza, wanamfuta makeup, alafu pili si wengine tuna wivu kama kaka kuona.
Yani watu 20 wakambusu waifu? Hapana, hii ikae upande mmoja, waiangalie hii na washauri sasa kwa huko waliko. Hii ya kubusu hii sio nzuri sana, itazua ugomvi. Yani hii ndo tusije tukaiga. Kila siku watu ambulance itakuwa inakuja ukumbini kubeba watu.
Haya. Na huko Korea Kusini sasa mjomba, hii mimi ndio imeniacha hoi.
Hii hapana.
Bwana harusi ikifika siku ya harusi yako, upande ndugu wa bwana harusi, upande wa ndugu wa bwana harusi sasa uko upande wa kiumeni.
Yeah.
Wanatakiwa kumvua viatu bwana harusi, alafu kisha wanamchapa bakora kwenye unyayo.
Na hii roho ya malipizi.
Mbona mjomba mambo haya?
Hii ni roho ya malipizi kwa sababu unaona, yani ni kuoa tu ndo shida zote hizo. Sasa huko masingo hii wakileta hii Tanzania hii hapana. Labda nivae viatu lakini kunichapa afu wanakushika ni kwamba hukimbii. Umeona kama? Na hii nafikiri wanatandikwa zaidi ambao wamekaa muda mrefu kwenye mahusiano, kwamba miguu ilikuwa ipige hatua. Kwani unachelewa kuchukua hatua kila siku tukuhimize?